Usinishike kwanza.
Tuongee na wewe sasa, kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki, naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sasa hii tu umekaa na mtoto si wako, umekaa na una ball, unaomba msamaha nini?
Hii gari.
Hii gari inarudi. I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Hapana. Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki.
Ball ni ya nani?
Mimi sina
Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini? Ama unataka ufanywe nini? Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi? Unataka kumletea bibi?
Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Hmm? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama nini?
Imagine Esther, venye umefanya nini? Umefanya kuharibia John ukiwa majuni, umejiharibia Esther, unatumwa Sitaki, sitaki.
Wewe sema ni John nataka, acha kushinda ukiniambia ati niko na wanaume wengi. John sina mafi kwa mkono.
Yako imeshika vitu zingine hata siwezi.
Ah, surely John.
Imeshika vitu siwezi shika.
Please, please John.
Achana na mimi.
John, please, I beg you.
Eliza akuje, ndio huyo amefika.
Okay, Eliza, mi nimeitana nikasema ukuje.
So,
Na ile kitu imefanya nikuite, nilikuwa nataka kujua nini hii umeambia John ukanichomea, ile hata John nikimwongelesha hawezi nisikia, na tumejuana na yeye kwa muda mrefu sana. Wewe jua ni nini? Kwanza nilikuwa nataka kujua, ndio maana nimekuita.
Esther, ukiniangalia hivi ni nini naweza kuwa nimemwambia? Unanishuku, mbona unajishuku pia?
Si kujisuku, ni kwa sababu wewe umepigia John na mkakuja mkamit na hakuna kitu sijakusaidia nayo. Nimekuwa nikikusaidia kabisa kabisa kabisa. Ni grudge gani hii inaweza fika ikue we mwenyewe unakuja kuambia John na kunichomea?
John mwenyewe amekwambia nimempigia simu mimi?
Sitaki kujua venye mumepatana, as long as mimi nimejua mumepatana.
Esther. Mimi hakuna mahali nimekuchomea Esther, nimesema venye wewe unakuanga, mimi nimesema ukweli. Esther.
Na ni nini hii imekuwa ati umekuja, nimekuwa nimekusaidia sana sana sana, nimekuwa nikikusaidia sana. Nini inaweza fanya uumwe sana hii uende kutafuta mama ya John, then kutoka hapo ndio uko na John ukuje kuniharibia, na hakuna kitu ulikuwa unaniomba na kunyima.
Esther, acha kujipendekeza kwa John, acha kukuwa mzuri saizi juu umemuona. Si unafaa ufanye wewe unajijua tu venye unakuanga. Kuna kitu nimekuharibia, mi nimemwambia ukweli.
Mbona usikie wivu?
Mi sina wivu Esther, yani Mi sina wivu, imagine nimemwambia tu ukweli.
Hiyo ni wivu. Mimi unajua vizuri kabisa John akinitumia pesa tulikuwa tunakula na wewe na tulikuwa tunakula mpaka na hao wengine. How comes imefika unakuja kuniharibia, kunimwagia unga swali?
Esther, sija mi hakuna.
Unaona, kama ingekuwa ni kutaka unataka John, kama ungekuwa unataka John, niambie unataka John.
Kwanza unyamaze ongea.
Unaona? Kuliko kuja kuniharibia jina, kunichomea, ameniharibia.
Na amesema amekuharibia. Na amesema amekuharibia.
John, nimekuambia wewe mimi tumeishi na tumeishi si mimi najua ameniharibia.
Ah, ni swali tu, na amesema amekuharibia.
Wewe umekuwa ukiniambia ati nimekuwa na wanaume, nimekuwa hivi, na of which huku kwa Kenya.
Kwa hivyo ni ukweli.
Si ati ni ukweli, ni ile ni kuniharibia, ameniharibia.
Eh, ni ukweli.
Still John, ujue mimi nakupenda.
Na mi hizo maneno jiweke.
Mimi nakupenda.
Kwa hiyo jiweke.
Ukifungua, unaona ukifungua hii roho yangu hivi ndio utajua nakupenda. Ukifungua tu hivi, uifungue tu hivi kama Bible.
Ukifungua utapata tu takataka na mavitu zingine hapo siwezi sema.
Unaona ukifungua tu angalia tu kama Bible ndio utajua nakupenda.
Mayoga tumejaza huko, mimi sitaki hizo manini. Eliza, nikuulize swali.
Niulize.
Eliza, sema tu usiogope. Ehe.
Mi siogopi.
Mbona kitu unakuja kufed na huyu na wakiondoka huko kwangu?
Okay, si kwa bro mwenyewe muuliza aseme. Sitaki useme na melalia upande.
Si ati umeambia huyo aulize na asiogope.
Wewe muuliza amwambie kenye amekuambia.
Asiogope kwa nini?
Unajua sasa maybe anaweza kuogopa, maybe unaweza mpika tu tunasema
Na hapana, hapana.
Sikiza Eliza. Huyu hakuna kitu anaweza kufanyia. Unasikia? Hakuna kitu atakufanyia.
Sawa?
Ndio.
Hakuna kitu naweza kufanyia John akiwa hapa. Napenda John sana.
Na hata si eti nikiwa hapa, hata umpate peke yake hakuna kitu utamfanyia.
Napenda John sana.
Sawa? Eliza, sema tu ukweli. Like last year February sikuwa huku. Si ndio?
Eh.
Huyu msichana kuna siku alinipigia akaniitisha 300,000. Walienda wapi?
Walienda Mombasa kujienjoy huko ndio walienda ku have fun.
Na ule askari, si ndio?
Na ule askari yake.
Basi askari yako hayuko.
Eh.
Sasa Eliza, kusema ukweli.
No, we sema tu, ona, hebu angalia hapa, ni mimi nakuongelesha.
No, sikiza kwanza John, niulize.
Sawa.
John, ukumbuke kwamba kwanza John, nimekuambia mimi niko na pressure.
Uko na pressure juu yako.
Usikubali pressure yangu ipande John.
Kwa nini?
Juu yako.
Ikipanda utafanya?
Sitaki kufa nikuache John.
Ni kuanguka utaanguka. We kufa. We kufa. Juu we mwenyewe ndo ulijitoa kwangu, hakuna mtu alikuachanisha na mimi. Yako mbaya ndo zimekuachanisha na mimi, ama ni aje Eliza?
John, ukumbuka ya kwamba nikwambia unaambiwa na Eliza.
Nini?
Huyu Eliza umjui, umemjua juzi.
Mimi as long as Eliza na yeye anasema ukweli.
Acha kusikiza mambo ya watu.
Afadhali nikae na mtu ako genuine kama Eliza kuliko mtu kama wewe.
Sasa hivyo ndio Eliza angeniambia anakutaka.
Tumekaa na wewe.
Sikiza, ndio hiyo Eliza angekuambia nakutaka kuliko kuja kunichomea na umjui.
Tumekaa na wewe how long? Tumekaa na wewe how long?
Niulize nikwambie mambo yake.
Tumekaa nawe how long?
Tumekaa kwa muda.
Unashindwa kuniambia mambo yako wewe mwenyewe.
Niko nagojea, sikiza John, niko nagojea ukuje ndio tukae chini tuongee.
Unataka kuniambia mwenyewe. Tumepatana mara ngapi tangu nikuwe niende?
John, ujue kitu ya kwanza, wewe ndio umekuja kujiharibia hii ndoa yetu. Imagine ingeharibika, wewe ndio umekuja kuiharibu Na wewe.
Ndoa yako na nani? Na amesema tuko kwa ndoa.
Lakini Esther, mi hakuna kitu nimekuchomea.
Awe nyamaza, We nyamaza kwa sababu umekuja kuni
It's either umsikize, sikiza. Pia it's either umsikize ama pia wewe tukuachanishe hapa.
John Suali, uniachanishe hapa juu ya Eliza.
Sikuachanisha hapa juu ya Eliza, ni wewe ujinga uko nao na kiburi, na kiburi ya vitu hakuna.
Uniachanishe hapa si kiburi John, si kiburi. Na venye nanyenyekea kwako John.
Na si basi umsikize.
Esther, acha
Mbona uniambie nimsikize John?
Msikize.
Swali tumefikisana hapo John.
Ah.
Unaniambia nimsikize kama yeye ni nani?
Msikize.
Haya, ongea.
Esther, unaona huo ulikuwa best yangu sana. Nikakuadvise wachane na wanaume hukusikia. Hebu imagine Esther venye umefanya nini? Umefanya kuharibia John ukiwa majuni, umejiharibia Esther.
Wewe sema ni John nataka, acha kushinda ukiniambia ati niko na wanaume wengi. Wacha kushinda hivyo tu, ndio ulienda kwa mamake ukaenda kumwambia ati niko na wanaume wengi.
Esther,
John mwenyewe hajanishika na wanaume, mngeacha yeye mwenyewe anishike.
Hakudeserve, imagine.
John, acha nikwambie, hata ungekuja we mwenyewe ungekuja, ungekuwa unataka John, unge time uambie John wakati niko na mwanaume akuja jionee mwanaume ndio huyu, lakini si ati kwenda kumwambia unasikiza.
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie.
Kubali kwanza John, uambie ukuja nipate life.
Mimi ona. Nipate text. Nipate text.
Wacha na hizo hizo ni hao tu alikuwa anaandika.
Lakini imagine Esther,
Si nyinyi ndio mlikuwa mnatumia simu yangu.
Kuna mtu anashikanga simu yake. Nani anashikanga simu yake?
Saa zingine huwa naishika mimi. Kwanza kama amelala. Ile time
Okay, kuna mtu yote ushai text kwa simu yake?
Mimi sijai text.
Alikuwa nasika simu yangu kaa nimelala. Alikuwa anafanya nini na simu yangu kaa nimelala John?
Esther, Lazima lazima
Surely. John, wacha nikuambie, acha kusikiza huyu Eliza. Alikuwa anachukua simu yangu kaa nimelala, ndio ana test wale wengine.
Ziko.
Unaona? Alafu sasa ndio wakuja waseme ni wewe, kwa sababu walikuwa nasikia wivu kwa zile vitu zote walikuwa wananifanyia.
So, kati ya wewe-
Juu hawa, unaona kama huyu alikuwa na wanaume wengi sana hata yeye, but au wanaume alikuwa nao hakuna mtu hata mmoja alikuwa anampatia pesa. So wakiona unanifanyia hizi venye mambo zote wanifanyia, ndio maana nimekuambia wacha kutrust mtu yoyote.
Kati ya wewe na Eliza, nani anajitetea na mwingine?
Esther,
Mi si ati najitetea, mi si ati najitetea, but John, watu waache kuharibu.
Sikutataka kukuwa na maisha mzuri, ishi maisha ya ukweli. Na
Umeacha mtoto wapi? Umekuwa
Shida yako, nimekuuliza shida yako na mtoi wangu ni nini? Umnunuli pampa, umnunuli manguo, umpatie chakula.
Shida yako
Shida yako ni nini na kubwa na mtoto wangu?
Shida yako ni uongo.
Nimekuambia John, huyu mtu
Muongo, si ndio?
Esther, wewe unakuanga muongo. Ongea ukweli na ukweli itakuset free. Mbona unadanganya ule kijana mwingine? Ona venye umemwestia time.
Wewe kama unamtaka jitetee, toa mistari kama unamtaka, acha kuja kuniharibia jina.
Nimekuja Mimi nimekuja kumwambia ukweli, akujue.
Unaniharibia jina saa hii, huyu akanikataa saa hii. Eh?
Si uko na wanaume wengine, si uko na askari? Si uko na askari?
Ni askari mgani?
Uko na ule kijana mimba
Huyu askari anasema ni mwenye nilikuwa nakwambia ndio alikuwa ananitafutia lawyer.
Na mwenye mimba, ule kijana wa 19 years wa nduthi.
Mwenye mimba gani? Si twende hosi ndio ujue, twende nikapimwe nijulikane kama niko na mimba.
Kwa hivyo ulifash, kwa hivyo ulikula naye ugali, ulikula naye ugali.
Aka kamtu kananiharibia John, kanataka tu ni wewe kanataka.
Mi sikuharibii, mi sikuharibii.
Uko na madharau mingi.
Nataka John ajue, nataka John ajue Esther mwenye alikuwa na deal na yeye.
Si madharau John. Wewe acha wivu, wewe acha wivu, toa
Simtaki, simtaki
Hakuna mtu ako na wivu.
mistari yako.
na sina wivu,
Ni wivu, toa
Hakuna mtu ako na wivu.
sina
Sikiza, hakuna mtu ako
mistari.
wivu, mi sina wivu John, sikutaki, sina wivu but ni ile nataka kukuset free na ujue mwenye ulikuwa una date na yeye, unaona,
na wivu.
Unataka kumseti free ili John anipotee, sawa?
simtaki. Akae na maisha yake, atafute
John anipotee na wewe nipotee, ndio uone maisha yangu ikiharibika.
Hapana, Esther, utafute mtu wa type yako.
Kumbuka nilikuambia mimi ni mjanja, sawa?
Ah,
Shida ni eti wewe ni mjanja sana. Sawa?
Si ati sikiza, mimi nilimwambia bahati yangu sio yako, sawa?
Unasahau, sikiza.
Bahati saa hii unaweza kuja kuniharibia kwa John, John aende naende kabisa na niache, lakini Mungu naye nani
Hakuna bahati uko nayo Esther,
Si eti
tulia,
nakuja anipatie.
niende, nishaenda.
Ni sawa, si Mungu anaweza nipatie hata mtu mwingine mwenye anaweza move on
Ni sawa. Na hivyo ndo tunataka.
at least si ujaribu
naye, but ujue hata
Eh,
kubadilika my friend.
kama nina move on, mi nakupenda bado, still nakupenda.
hautafanya usherati na mimi just because niende hapana.
Sifanyi usilati na wewe John, nimekuambia unisikize mimi, acha kusikiza
Ebu ona,
Hujai nisikiza, hujai nipenda even in a single day.
huyu guy John.
Ever since niende majuu imeishi, oh, umepata kazi unitumie do sijui za nini nini.
Huyu hata kama
ona John,
Nimeishi kukutumia do.
angekwambia tu ukweli, unaona huyu angekubali kukwambia ukweli, angekwambia mimi
asikudanganye, asikudanganye.
Ungekubali kuniambia ukweli na tungekuwa hapa in the first place.
nimekuwa nikiomba nikikuombea. Kitu ya kwanza nimekuwa nikiomba na kuombea. Kitu ya pili hata nikilala, hao ndio alikuwa ananiambia naota na John.
Mtu siku ya mwisho kwenda kanisa ilikuwa lini?
Ah ah, ah ah,
Hmm? John,
Alikuwa ameenda church, alienda mwisho lini?
acha nikwambie, unaona John, mi nakupenda,
huyu endangi church.
Usinishike
Ona,
nakupenda tu John.
tafadhali.
ona John,
Ni nini John asina mafi kwa mkono?
Usinishike. Yako imeshika vitu zingine hata siwezi.
Ah, surely John.
Imeshika vitu siwezi shika.
Please, please John.
Achana na mimi.
John, please, I beg you. Hmm?
Hapana, achana na mimi.
Ah, John.
hakuna upendi John,
Hebu amka.
Awe nyamaza.
upendi John, asikudanganye.
Sikiza, amka.
John, karibia tu hapa nikwambie kitu.
Kaa na huko, hapana. Yako hapa ni kunichafua na kujichafua. Mimi sitaki stori zako.
Sasa John, kenye huyu ana have kujua aje kuanzia saa hii huyu.
Hebu enda. Nini?
Ndio anajitetea lakini ana have kujua ni wewe.
Siku yenye ataamua kuchange na kuwe mtu anaweza sema ukweli, ndo atasaidika.
Kitu mimi nimechange.
Ndio atasaidika lakini si na wewe.
Hata ukimove on, sikiza, hata ukimove on, saa hii ukimove on, mwenye unaenda kupatana naye wa kwanza, mwambie mimi niko na mtoto, nimekuwa hivi na hivi na hivi. Kama ni kukubali akukubali hivyo venye uko.
Kito, mimi nilikuwa najitetea.
Wewe na hiyo mambo yako yote, nyamaza nimalize kuongea.
Mimi John alikuwa huko, hatungeongea mwanzo kama sijaleta akiwa huko kwa simu.
Okay, wewe sikiza, niko na swali.
Nilikuwa nangojea afike.
Wewe na John mlijuana aje?
Tulijua nini? Nilikwambia tulijuania kwa hoteli.
Kwa hotel, si ndio? Mbona hukumwambia kwa hiyo hotel? Mlijua eh.
Ilikuwa ni fast, singeenda tu nianze kuropoko kuropoko mara ya kwanza.
Haya. John, mlijuana tu na yeye kama umeenda ya UK. Mlikaa muda upi ndo ukaenda?
Tulikaa, nilikaa I think 4 months before niende.
Ndo ukaenda UK. Sasa mlijuana mkakaa 4 months ndo akaenda UK. Mbona hukumwambia kwa hizo 4 months?
Yote tumekuwa tukimeet hapa katikati.
Mbona hukuwa unamwambia? John, si kwa ubaya. Acha niulize tu hii kitu kwa kamera mafans wakisikia. Umenyorosha hii kitu?
Bado.
Hujainyorosha hii kitu?
Bado.
Unaoneanga tu kwa macho pia wewe.
Ah, okay. Most of the time actually before niende nilikuwa nimejaribu.
Sasa ulikuwa unataka kununulia mtu gari mwenye hujanyorosha.
Anaanza, si usikize, alikuwa ananiambia ati niende kwanza sijui nini juu yeye ni msichana amejitunza sana vizuri nini.
Ni vajo.
Anajaribu kunionyesha actually hivyo ndo aliniambia.
Yeye ni bikira. Ama aliogopanga tu unyoroshe akijua.
Mimi nikasema okay sawa. Kama yeye ni virgin ni sawa.
Acha tu nijitetee, acha tu nijitetee.
John, nini kilicho kuingia before ujitetee? Nini kilicho kuingia uamue kununulia huyu gari film mnapendana?
Okay, mi niliona huyu msichana si usahau at the back of my head najua yeye hajaiguswa na ajela na mwanaume yote.
Ulijua hivyo.
Juu yeye ndo aliniambia hivyo. Na yeye hata kukuja ile si nimekwambia sijaimpeleka hata kwangu. Unaona? Ile kukuja kukutana tulikutana alikuwa muoga sana wa hiyo mambo.
Hata hujai finya finya usikie.
Ah, juu sawa, juu sawa.
Umesikia eh.
Unaona, but hapo huko kwingine hata hakuwa anataka nikaribie. So mimi nikaona okay ni sawa juu ni muoga sana hiyo mambo, well inaweza kwa ukweli aja. So ever since nianze kwenda UK na nini tumekuwa tukiongea, mambo imekuwa tu vizuri na flow. Mimi nikaona yenyewe huyu ni msichana anajitunza venye anasema story na maombi hapa na nini.
Ukaona ameokoka.
Mimi nikaona tu msichana mwenyewe ako sawa anajielewa. My friend.
So wewe ulidhani umepata bikra?
Ndio maana na bro utakuja aje una surprise tu mtu tu hivyo.
Wewe ulijua ni bikra. Ungejaribu uone.
Aliniambia, usikize, alikuwa ananiambia after tumeona wazazi na nini hizo Sasa ndo nitapewa mzigo.
ndo utapewa mzigo.
Ilikuwa hivi kitu.
Sasa ulikuwa na condition
Hapana, si ati ni nini. Ni ile nilikuwa na hapana, ni ile nilikuwa nataka kuona kama hata yeye ako under. Unaona, nilikuwa nataka kuona
Acha kuja tu sababu ya mzigo kugonga atoke.
Nilikuwa nataka kuona kama yeye ako under kunitumia, unaona? So mimi nilikuwa naogopa tulale na yeye
Kumbe wewe ndio unamtumia.
Hapana. Nilikuwa nataka kuona nilikuwa nataka kuona.
Si nilienda UK. Ngoja, nilienda UK nikarudi, si ndio? Tukaanza kuongea, ndio kaanza kuniambia mambo yako, kaniambia from time to time unakunywa, si ndio? Hukujiita mlevi, ulisema unakunywanga from time to time.
Yes.
From time to time, si ndio?
Hapana, wewe ndio uliniambia wakati ulikuwa unanitumia, sikia, wakati unaona, wakati aliniambia nitafute nyumba, aliniambia nitafute nyumba, alafu nitafute ka nini Kenya nitakuwa naeka two wines pale ndani ikuwe na kunywa.
Mwaka ya kwanza.
Yeye mwenyewe ndio
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe ulikuwa umefungua kilabu kwa nyumba?
Sasa yeye mwenyewe ndio aliniambia ninunue wines niwekange pale kwa nyumba.
John. Wewe ngoja, huyu amefungua kilabu kadogo kwa nyumba.
Aliniambia nakunywanga.
Sasa ukamfungulia.
Nikamwambia, mimi nikamwambia okay, ni sawa.
Hata siendangi kukunywa na huko nje. Unaona, sikia nikwambie, hawa ndio wanakuja kuniharibia.
Ukweli?
Mimi
Ngoja, sema ukweli. Huyu amefungua kilabu kadogo kwa nyumba.
Anaendanga kukunywa nje but kuna zenye analetanga.
Unamshika mkono ya nini? Ngoja sijaona. Ana
Hey, Esther,
Eliza, acha nikutafutie.
Toboka, toboka.
Esther, ongea tu ukweli.
Uko na nini? Mimi naongea tu ukweli.
Anajipendekeza, anakuanga anaendanga anakunywa nje, then anakaa mnazo kwa nyumba
Namtoa kanini
na wanaume wengine. Esther, si uongee ukweli, ambia John ukweli ndio ikuset free.
Naongea tu kweli. Unakumbuka venye nakupenda.
Hakuna, mimi usinishikashike Esther.
Hebu kuja hapa.
Acha niambie John ukweli. John, unaona huyu mtu amekuwa akikutumia.
Ongea.
Unaona huyu amekuwa akikutumia, huyu ni mlevi, nilikwambia.
Yes.
Sikia, unaona?
Nilikwambia huyu ni mlevi.
Wacha Nimekuambia tu kitu moja.
Kitu gani?
Uongee tu ukweli. Nimekuwa nikikusaidia, hakuna kitu sijakuwa nikikupatia.
Nini Esther?
Hakuna kitu nimekuwa nikikunyima kwangu kabisa. Nimekuwa nikikuweka maisha mzuri sana.
Kitu ya kwanza uliambia John,
Then kitu ya kwanza umesikia wivu kwa sababu una John.
Unamweka maisha mzuri na pesa yangu.
Eh.
Hapana.
Kwa hivyo bado.
Ah, walikuja akiniambia, wewe si uliniambia saa hii umefukuzwa na mama yako, ukaniambia nikuhost, nikakuhost. Kidogo kidogo kaniletea rafiki yako, nikakwambia mimi sina shida. Si ndio?
Oh, so ulikuwa unaniweka huko?
Then kutoka hapo kumbe mumekaa mkaangalia venye niko. Ndio ukakuja sasa kuanza kutafutana mama.
Kwa hivyo ni ukweli.
Si ati ukweli.
Ndio. Kwa hivyo ulikuwa
Alikuja, sikia, alikuja kaangalia maisha yangu venye niko.
Wewe mwenyewe unakuja kusema, Ngoja, wewe mwenyewe unakuja pia unasema unakuja
Esther, Esther,
Alikuja akaangalia venye niko, ni maisha yangu, alikuja kuangalia venye maisha yangu iko tamu. Kumbe anagojea nilale, achukue simu yangu aanze kuchokora, alafu aanze kuandika message ndio apate evidence za kuja kudanganya.
Sasa wewe mwenyewe, sasa
Asuari, suari.
Haya,
wewe mwenyewe sasa unakunyanga kama umelewa saa 8 usiku, simu ukiekanisha chini.
Ninakuja kulewa na kwa nyumba yangu hakuna, niko na wines.
Nini? Mimi Esther, simu ukweli venye wewe unakuanga, tabia zako ni mbaya. I deserve mwanaume kama John. Si better umset free na wewe ukuwe free.
We nimekwambia tu na nimekwambia tu vizuri, kama unataka John, sema tu ni John unataka.
Esther, mimi
John, songa hapa, songa hapa. Madamu ukisema ukweli simama hapa na useme ukweli yote.
Simtaki.
Unaona nini? Kama ni John unataka.
Ndo nataka mtoshee kwa kamera vizuri. Mimi nataka kuwaona huko vizuri. Simama hapo.
Esther, Esther, sikuchomei.
We nikaribia, nikaribia hapo, unaona nikaa nakupaka mafi na ukikaribia na nani?
Esther, Wachana na John. Si uko na askari, ni nini nakuuma? Ulikuwa umemwambia ukweli? Ulikuwa umemwambia ukweli mbeleni, uko na wengine Esther.
Swali John.
Songa hapa, mnaenda kwa Moshi. Songa hapa.
Swali John.
John kuja hapa baba. Songa hapa, mimi nataka mtoshee kwa kamera. Hapa. Madamu rudi hapa.
Sina dawa kama ndio maana unajipaka mafuta maji.
Nataka mtoshee kwa kamera. John rudi tu hapa sababu ya light. Light ni mbaya pale. Sitaki uonekane vibaya. Yeah.
Esther,
Usinishike tena.
Tabia zako ndio mbaya Esther, badilisha. Si ati nakuchukia. Mimi naambia John ukweli. Esther, umekuwa ukilewa.
Baba mtoi mwingine ako wapi? Kwanza huyo wa boda.
Unahusu nini na maisha yangu?
Si nataka nijue kwa utazaa uniletee.
Nini nakuhusu na maisha yangu?
Si mimi umekuwa ukiharibu watoto wa wenyewe, umekuwa ukiharibu watoto wa wenyewe kwa nini, Esther?
Kama unataka John mchukue, ndio huyu, sawa? Kama unataka John ndio huyu, mchukue. Wacha kunini kufikia maisha yangu sana.
Mi simtaki but unajua imagine John, tulipatana na mamako.
Unaumwa, unaumwa.
Unaona huyu ako na guts hadi ya kuongelesha mama yako vibaya.
Unajua nini? Nikwambie kitu, Esther.
Unakuja utakuja kuregret.
Sasa wewe utakuwa wife material kiaje?
Unajua nini?
Nini?
Unaona huyu mwenye unasema tunataka, utakuja kuregret.
Si ati
Na
Na
ananitaka,
amesema hivyo.
nimekuambia.
si ati ananitaka Esther, wacha kuumwa.
Anafanya nini?
Mi nimemwambia
Na amesema hivyo.
Hakutaki.
ukweli, nimemwambia ukweli. Imagine Esther, hadi uko na guts ya kutusi mama John, venye mtu hujipendekeza kwa mama mkwe.
Mbona wewe kwenda nimemtusi?
Si ulitusi mama John ukamwambia, si ulisema hata si mamake, uliongelesha mama John vibaya.
Nisamtusi mama John. Mimi nikamtusi John mwenyewe. Mimi sikia John, mi niliuliza, nimeuliza tu vizuri.
Wacha hiyo time.
Niliuliza mama yako tu vizuri.
Wacha ile wakati nitaongea na mama yangu.
Eh, Esther,
Mimi niliuliza mama yako tu vizuri. Mimi wewe hukunionyesha John.
venye mtu unyenyekea.
Ati?
Ndio, wewe hukunionyesha mama yako, si ndio?
Yeye alijua aje mama yangu? Anaongelesha mamangu vizuri na heshima.
Eh,
Na ni heshima gani?
Wewe hata after kuambiwa nyamaza.
Ni hiyo heshima nakuja kuongelesha hapo na ni uongo tu tupu.
Esther,
Nyamaza.
Unaona, unacha nikwambie, unaona hii
After na usinikaribie.
Esther, badilisha.
After amejua ni mama yangu, yeye anamuaddress na heshima.
si ukuje uolewe tu basi usikie venye nilikuwa nasikia.
Na si ni sawa?
Nitaolewa, ni sawa, si hadi mimi ni mwanamke.
Ni sawa, nitaenda
Ingia kwa hiyo usikie,
Si, hata
naye.
uende.
tutaenda John,
Ukumbuke
Afadhali niende naye kuliko kukaa na mtu
tutaenda, tutaenda.
haina shida, lakini utakuja
kaa wewe.
Eh, kuregret nini?
kuregret. Utakuja kuregret.
Badilisha tabia Esther, wachana na ulevi, acha kudouble deal nini Esther,
Nimekwambia utakuja kuregret. Haina shida.
Wacha maongo mingi pia.
acha uongo, ongea
Si
Umesikia?
ukweli, ongea ukweli.
uongo niko nayo. Mi naongea tu kweli. Na wacha nikwambie, sahii naweza jitetea, naweza jitetea kabisa kabisa, naweza jitetea, lakini Mungu akiwa mbinguni yeye anajua.
Tabia zako ndio mbaya, si ulevi, si umalaya.
Yeye Mungu ndio anajua.
Nimekuambia hata shetani wewe, shetani hawezi simama kukutetea. Wacha kuongelea stori za Mungu hapo. Shetani mwenyewe atashindwa kukutetea aje. Wewe mapepo inakuona inakuondokea.
Sasa Esther, Esther my friend, maisha yako itaendelea aje
Queen of Sheba.
John, nasikia tu kuanguka.
sasa?
Anguka. Tukuchimbia shimo.
John, nasikia kufaint.
Faint.
Si umpembeleze John, pembeleza
Hata tutashughulika.
John, nasikia kufaint.
yeye, wewe faint.
We faint. Au za faint ni kuweke chura kwa mdomo.
John, nasikia tu kufaint.
Uta faint ni kuweke chura kwa mdomo. We anguka. We faint.
No, na mshahara ya dhambi.
Hii ni msimu mzuri kwanza ya mvua. Ungekuwa ulisema ukweli from the word go. Hata hatungekuwa hapa. Unasikia? Hatungekuwa hapa. So we venye unaishi maisha yako, we ishi hivyo.
Nasikia presa yangu iko juu John.
Enda uambie huyo, enda huyo askari mwenye akutafutia lawyer, sawa?
Kupeleke hosi.
Enda akutafutia daktari.
Nasikia kufaint.
Eh, we faint. Sawa? Sawa. Juu sasa
John, nasikia kufaint.
ni mtu aina gani shwari?
Sasa unaona characters zake, wewe ndio utaamua John kama utaendelea na yeye.
Huyu ni mtu aina gani?
But uzuri mimi nishasema ukweli, mimi
Siwezi endelea na mtu kama huyo.
John, unaweza
nishasema ukweli. Sasa hiyo ukweli
In fact, mimi sina
kubali John,
shani set free.
time yako.
Ah, mi hiyo ukweli shani set free.
unaweza kubali tu niongee na Eliza kwanza tu tafadhali. Kwa sababu tu please, wacha tu niongee na Eliza kwanza. Juu tunaendelea kuongea na wewe, nasikia tu presa yangu imepanda tu kabisa.
Nyo ikipande ilipuke ni sawa.
Nipatie tu chance kidogo tu niongee na Eliza.
Lakini John, ukipata time ama umake decision unataka kurudiana na yeye, kwanza uset up your mind na ulize madhe.
Nisaidie tu.
Ati anasema nini?
Sasa kito iko hivi, mimi hata mi kiukweli naona tu huyu ananiharibia wakati sana sana.
John huyo anakudanganya. Wewe enda tu, enda tu huko. Wewe enda tu huko, nikuje nitakuja tuongee.
Namwambia ache tu niongee na Eliza kidogo, lakini asiende kwanza.
Uongee na Eliza. Sawa basi John, acha akae pale.
John, usiende kwanza.
Lakini sikungojee,
Nasikia John, ah, John,
John, hata mimi sitakupea muda uongee. Maybe muongelee huko. Hata si kwa kamera yangu.
siongee na yeye siongee na yeye tena.
nasikia pressure iko juu, asiende. Tunaongea na yeye.
Maybe mimi si kwa kamera yangu.
Niko na simu ingine, nachukua line ingine, we tafuta John mwingine na huko uongee na yeye. Sawa? Huyo askari si anakutafutia lawyer, akutafutia daktari, pia akutafutia bwana.
Hapana.
Eh.
Ni sawa. So unataka kuongea na wewe? Unataka muongee nini?
Mimi nilikuwa nataka tuongee na Eliza. Eliza, swali ni nini umeamua kuniharibia kusema kweli?
Okay. Unataka ai, mimi nataka kuwapea muda mzuri muongeleshane. Sawa. Na wenda mambo yenu yanaweza kuwa mrefu sana. Na sijaitaka maybe Nataka niwapee good time. Nataka niwapee almost 20 minutes muongeleshana hata 30 mkitaka. Mimi hapa mimi napeanga watu fursa wajiongeleshe. Na mimi nataka tumjue venye mtaongeleshana, sawa? Nataka kukaa pale mimi na John niwapee muda. Mkimalizana sitaki mtu arudi hapa next time tena. Sawa?
Sawa.